Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tupo kwenye somo la Julai 14 ambaye ni Jumatatu. Tutaingia katika kiini chenyewe cha somo ambacho ni ule mwanzo mbaya. Basi kabla tujaanza, kaka Lucas tupatie ombi.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Tunaendelea kujifunza, tafadhali tufundishe sisi pamoja na mtazamaji. Maneno haya yakawe mbegu ya kutufikisha mahali ambako tutafurahi kuyajua leo. Asante Jehova, tunaomba tukiamini ni katika jina la Yesu, amina.
Amina. Tumeona kwamba tumeshaona kwamba Musa ametoka Misri kwa wakati ambao haukuwa mzuri sana kwake, ambao ulibadilisha mpango wa maisha yake, na akafika huku ni wapi panaitwa Midian. Akawa huko akapata familia na watoto, akawa anachunga kondoo, na katika hayo akakutana tena na Mungu akimpa kazi ile ile ambayo ameiacha, yani akimrudisha kule alikotoka ambako mipango imebadilika. Sasa anamwambia kuna hili bwana, na anajaribu kutoa nini excuse, anajaribu kutoa udhuru, lakini Mungu anaendelea kumpatia vitu zaidi vya kudhihirisha kwamba yuko pamoja naye na kuonyesha kwamba hili jambo litafanikiwa, kitu ambacho tumeshaona kwamba sio mwanzo rahisi, lakini utakuwa ni mwanzo ambao ni mbaya, tunapoona kwenye fungu la kukariri ambayo ni Kutoka 5 mstari wa kwanza. Basi tuone ni mambo gani ambayo tunaona katika mwongozo huu kwenye huu mwanzo mbaya. Kaka Lucas.
Asante sana. Mwanzo mbaya. Nadhani tumedumu kudiscuss haya na kurotate hapa hata katika somo lililopita na siku ya Sabato. Mwanzo mbaya ambao ndio rough start yenyewe. Musa anapewa vitendea kazi. Sasa nenda kazini Musa. Lakini anaenda kwa watu ambao wana matarajio makubwa sana na ukombozi. Kiasi kwamba mimi binafsi ninawaza tu kwa sauti ya kwamba inawezekana hizi njama za kujikomboa hazikuanza kwa Musa. Walishaanza kufanya majaribio kadhaa ambayo labda walikuwa na kwama. Sasa leo linakuja tumaini jipya la Musa, na in the very beginning linagonga mwamba. Lakini bado si kugonga mwamba peke yake. Unajua, walau basi lingegonga mwamba na kiongozi anarudi nyuma anakuwa na matumaini makubwa. Linagonga mwamba lakini bado kiongozi naye ana doubts nyingi. Mwalimu, jana uligusia jambo hapa wakati unaongea na mtazamaji, ukawa unamwambia wakati mwingine Farao, ungekuwa katika nafasi ya Farao labda. Sasa na mimi leo ninasema yawezekana tungalikuwa katika nafasi ya Musa tungeelewa hili jambo,
tungerudi nyuma.
Tungeelewa hili jambo. Kwa hiyo Musa anamrudia Mungu. Mungu anampatia tools zaidi. Okay, kwamba sasa okay, kama una nani una shida basi utaondoka na ndugu yako huyo. Wewe utakuwa kama Mungu. Kama unadhani kuongea tu ni changamoto, si ndio? Chukua na Harun. Harun ataongea kwa niaba yako. Kuna neno moja limetumika, utakuwa kama Mungu kwake, alafu Harun atakuwa kama nabii wako. Nadhani tutalichambua baadaye huko mbele. Lakini hizo excuse zote ni katika kusaidiana, katika kutoana pale katika mkwamo, si ndio? Na kupiga hatua fulani. Kwa ufupi niseme hivi bila kuingia sana katika masomo yanayokuja kwamba wakati unapofika, wakati sahihi unapofika, hakuna jambo la kuzuia wakati. Si ndio? Ehe. Hilo ni lazima tulielewe kwamba wakati sahihi unapofika hakuna jambo la kuzuia wakati. Jambo la pili ambalo ni lazima tulielewe ni kwamba Tumezungukwa na vitu vingi ambavyo ni negative. Vitu gani? Tunaona Musa before hajaenda kwa nani, hata baada ya kunani aliwarudia wazee. Before hajaenda kwa Farao ni anawacollect wazee pamoja na anawapatia matumaini ya juu sana. Lakini anaporudi anarudi akiwa na burden nyingine ambayo inaelekezwa kwa Waisraeli kubwa. Watu hao wanakata tamaa kiasi kwamba it was hard, ilikuwa ni ngumu sana kwa Musa kuliprocess hili, kwa sababu watu ambao unawapambania, si ndio? Na watu ambao sasa kwa hiari yao wamedhamiria kutotaka kupambaniwa. Hawataki tena. Hawataki tena, lakini basi wakati ulikuwa umefika na wakati ulikuwa sahihi. Kwa hiyo mwanzo mgumu. Mwanzo mgumu. So kufinalize niseme mwanzo mgumu umaanisha kwamba ndio utakuwa mwisho mgumu. Asante sana.
Asante sana kaka Lucas. Kabla tujaendelea nisome Mwanzo Kutoka 5 mstari wa 22. Anasema Musa akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatenda mabaya watu hawa? Kwa nini kunituma mimi? Kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hukuwaokoa watu wako hata kidogo. Kaka Martin, ni nini ambacho tutakuwa tukikiona kingine ambacho tumekiona kwenye mwongozo wa siku ya leo?
Kwenye mwongozo wa siku ya leo, kwanza nimejaribu wakati nasoma hapa huko nyuma, nilikuwa na tafakari kwamba ukoloni ulianza zamani sana. Nimeona hapa neno Wanyapara. Sijui mmeliona kwenye Biblia hapa.
Ndio lipo.
Kwamba hao Wanyapara walikuwa ni Waisraeli. Yaani walichaguliwa humo humo kwenye Waisraeli. Yaani ni Mwisraeli mwenzako anakutesa wewe. Anaamuliwa na Farao kwamba chapa huyu. Kwa unaweza ukawa huko huko unazurazura huko unasema huyu ni Mwisraeli mwenzangu, akaamuliwa na Kaisari hata wakazini kwako. Akawa mnyapara wako. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku hao wanyapara nao dakika za mwisho aliporudi Musa, hali ilipokuwa ngumu, ilipotangazwa kwamba sasa hakuna cha kuwapa nini nyasi. Hatuwapi nyasi, majani ya kufyatulia tofali, pambaneni. Sasa nao walienda wakalia, wakamlilia Farao. Kwa hiyo nimeona kwamba utumwa umeanza zamani, na kuwa mtumwa haimaanishi mtazamaji huna Mungu. Yaani tusitafasiri hivyo. Unaweza ukawa kwenye miaka hiyo 400 ya kwako. Yaani kila mtu ana miaka 400 yake kwenye maisha. Wewe Farao wewe nani Luko na miaka 400 yako ya fundisho, baadaye atakuja Musa kukukomboa. Kuna Musa tajwa atakuja na mimi nayo ikiisha. Kwa hiyo kwenye tunaposoma lafu start, mwanzo mbaya, tunaonyesha tu kwamba ni up and down zitatokea unapomfuata Kristo. Sawa? Ila Mungu au Yesu anaenda kwa step, ana step alizozipanga. Na akikupa step zote kichwa kitajamu. Kwa anakupa moja na kumegea kamoja, kamwambia hivi Farao. Yeye anajua atakataa. Akikwambia atakataa, si utasema sasa si ninaenda kufanya nini? Kama Mungu unajua atakataa, si unipe hiyo mbinu ya pili niende nayo. Si unajua sisi wanadamu tuna mambo. Nenda kwa sababu na yeye anahitaji wokovu, inabidi apeleke kwa step, step by step, ili kama anakataa iwe ni juu yake. Kila mtu anahitaji wokovu. Hata yani kila mtu ameumbwa na Mungu, hata yule gaidi kabisa. Gaidi kabisa ambaye ni Lucifer alitoka kwa Mungu. Na bado alikuwa anaongea hapo kwa Ayubu, wanaongea story pale kwa Ayubu. Kwa sababu si mtoto wako utaache kuongea naye.
Mtoto wako aliyeasi tu ni mtoto ila aliyeasi. Unaongea naye bwana, unajua wewe huu mpango wako kwa sababu umeshagairisha. Anawaambia hata ukizaliwa kama binadamu ukirudi huku na kusubiri nitakuua. Mtoto wako hata sasa kuna watoto wanaua. Kwa hiyo mwanzo mbaya. Kwa hiyo ilikuwa ni up and down. Kwa hiyo tunapokuona up and down, tujue tu kuna wakati ambapo ule love start itapita. Hakikisha inapita na Mungu. Ndugu mtazamaji, kwenye kipindi cha love start chunga sana. Usidrop imani. Yaani hicho ndo kipindi ambacho chunga sana. Ile kile kipindi ambacho uko unaona mambo yanaenda vizuri tu. Lakini cha love start chunga sana. Asante.
Asante sana kaka Machimu. Basi mpenzi mtazamaji, ni kukumbushe kwamba hata katika wakati huu mgumu tunaona Musa anaweza kuongea na Mungu kuhusu wakati mgumu anaopitia. Na wakati huu mgumu sio kwamba anaongea naye tu, lakini anaongea naye akiwa na imani juu yake kwamba wewe ndio umenipa zile ishara zote. Wewe ndio umenipa uhakika na umenipa Haruni niende naye, yani kama visingizio vyote nilivyovitoa umevijibu. Nasema haya kwa sababu sasa, yani kuangalia kwamba sasa mbona wakati umekuwa mgumu zaidi. Unajua ni kama vile, unajua kwa hawa wana wa Israeli ni kama vile walikuwa wamechomwa. Si unajua kama wale tunavyoonaga wale nini watumwa wa zamani walivyokuwa na ule mnyororo wao. Sasa ni kama vile Musa amekuja anasema sasa inabidi ukate. Farao akauvuta zaidi, yani kiasi kwamba unaona nyama za watu wengine zinatoka. Kwa hiyo tuwe huru kuongea na Mungu katika wakati huo, na pia tuone kwamba jinsi gani mambo yatakavyoendelea mbele baada ya hapa, baada ya mwanzo huu. Unajua hii tunaweza tukaona kwake yeye ni kitu ambacho amepita, lakini fikiria, je, kwako wewe au kwangu mimi, hii kutoka yako ingekuwa na sura ngapi? Je, ingeishia hapa? Alafu huenda hata isingeonekana kwamba inafaa kuandikwa tena. Ingekuwa imeishia hapa hapa, kwa sababu kwa kupata huo ugumu wangeishia hapo hapo. Basi nikuache na hilo mpenzi mtazamaji. Kabla hatuja, wakati tunafunga, kaka Machimu, tufunge kwa ombi.
Basi tuombe. Asante Mungu, tubariki, wabariki watazamaji na wote, tuepushe na mitego ya ibilisi. Tumeomba kwa jina lake Yesu Kristo, amen.